Inafuata jambo jingine. Maana ukiokoka maisha yako ya kale bado yanakufuatilia. Unaona? Ukiokoka sio kwamba ndio umehama duniani, uko hapa. Pamoja na kwamba umeingia maisha mapya, lakini kwa jinsi ya kawaida bado uko hapa duniani. Changamoto za dunia hii zipo. Kama ulikuwa ni mzinzi, wale wadada bado nawaona, mnapishana nao. Dada mmoja jana akaniambia kuna kijana alikuwa anatembea naye kabla hajaokoka. Akasema, mpenzi wangu wa zamani, anamkimbia. Akasema, we nimeokoka siku hii. Hapana, bado nakupenda, ile siku naikumbuka. Ambaye koma, usiniambie mambo hayo. Kwa hiyo uko duniani bado yale ulikuwa ukiyafanya, lakini watu ni wale wale uko nao, wengine hata hawajui umeokoka. Sasa wengi hapo ndipo wanapata tatizo, wanaanza kuhangaika. Hapana, ukisema umeokoka kwenye ulimwengu wa roho, umetoka gizani umeingia nuruni. Ulimwengu wa roho ndio unakuona vizuri sana, unaona ala, yule mtu mbona amehama kutoka kule amekuja huko. Duniani tunaweza tukaona ni yule yule, tumpe siku tu ataturudia huku, lakini kwenye ulimwengu wa roho wanaona kabisa umehama. Sasa hebu jione hivyo katika ulimwengu wa roho. Haleluya! Mtu akwambia wewe wapi wewe, tunakujua. Mwambie ni yule Asajile wa zamani, mimi ni mpya. Haleluya! Oh, usinifananishe na yule wa siku zile, huyu ni mwingine. I say haleluya. I say, jana nikakutana na mtu mmoja anasema, zamani nilikuwa jambazi, ilikuwa tunapigiza watu, tunaua watu. Uchumi wangu ulikuwa vizuri sana. Tukitaka kitu kamata, piga roba, chukua, unakuta duka langu liko full. Yuko sasa nikageuka nikaokoka. Haleluya, haleluya. Sasa mtu kama huyu ameokoka sasa na bado yuko hapa hapa. Kuokoka sio kwamba kutamfanya yani ile mambo yale ya ujambazi aliyokuwa anafanya yaondoke nayo ghafla. Kuna kitu kinaitwa kukombolewa, ambacho ndicho cha muhimu sana baada ya kuokoka, ambacho ndicho kitu ambacho unatakiwa ukishughulikie, na hicho kitu ndio watu wamekuwa wakistruggle sana. Ndio maana jana nikakwambia kila mtu ana namna yake ya changamoto anazokutana nazo ndani ya wokovu. Maana ulivyolikoroga huko duniani hatujui. Si kila mmoja alikuwa na mwiko wake. Kuna wengine walilikoroga sana, kuna wengine kidogo. Vyovyote vile, inapofika saa ya kufunguliwa ni wewe na Mungu wako. Usiangalie eti jamani, wengine tuone wanavyoshuhudia, mimi hata wewe. Wewe mraba wako ni tofauti. Humjui Asajile alikopita mpaka hapa alipofika. Kamata mraba wako sawa sawa, mwambie step nyingine nikanyage wapi baba? Ni wapi? Bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Eti kwa sababu mwenzako alilala mlango wazi hakuibiwa, nao unasema kumbe hapana wezi. Watasomba kila kitu kwako. Kwa hiyo kila mtu ana namna yake ya kumsikiliza Mungu wake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumza habari ukiokoka, wapo watu wanataka kuwa huru, lakini tabia za zamani zinaendelea kukufuatilia. Ameokoka, kuna vitabia vya zamani. Ukihubiri hapa sasa tunakuelewa, lakini kiukweli, au wengine wanasema kibinadamu. Sasa ndio nakwambia ukiokoka umeondoka kwenye kibinadamu, umeingia kwenye kiroho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na Mungu anasema mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu, na mtakatifu azidi kujitakasa. Bwana asifiwe. Kwa nini uzidi kujitakasa wakati wewe ni mtakatifu? Kwa nini uzidi kujitakasa wakati wewe ni mtakatifu? Ukiokoka wewe ni mtakatifu, piga makofi. Na watakatifu walioko duniani ndio Mungu anawapenda. Maana kuna wengine wanasema watakatifu wako mbinguni.
Na mtakatifu nani sijui na mtakatifu nani tu. Nakwambia tuko hapa, mtakatifu Asajile. Unamuonaje sasa? Mtakatifu tuko hapa hapa duniani, lakini tunajitakasa. Bwana asifiwe. Unazidi kujisafisha, maana tupo kwenye dunia iliyojaa mawaa na makero ya kila aina. Bwana asifiwe. Tunao huu mwili ambao unadai tabia za zamani. Mwili hauokoki wenyewe, ni kutandika tu, ni kulazimisha kupiga misumari, choma mpaka unyooke kwenye line. Bwana asifiwe. Zamani kuamka asubuhi nilikuwa najivuta mara macho yawe mazito, lakini siku hizi ikifika tu saa 9 pap, yani hata kama niwe nililala sijui saa 7 usiku, lakini ikifika saa hiyo mwili umekamata adabu. Lakini haukamati hiyo adabu mpaka umeupiga misumari ya kutosha. Si unakaonaga katoto nenda shule, mama, washa kiboko. Wengine anakamwagia na maji pale. Kuna kuusurubisha mwili, unaulazimisha mpaka unanyoka hivi. Mama sijisikii, mbona leo najisikia uzito? Ulazimishe mwili mpaka unyoke. Mwili bwana ukiudekeza nao unadeka, lakini ukiulazimisha, hebu wewe fikiria, ukuta mtu leo nimechoka, labda amekaa amejiregeza amechoka, alafu kamjusi kamdondokea kichwani. Nakwambia utasema huyu jamaa alikuwa ananitania. Ataibuka na nguvu za ajabu, nakuta atakurupuka, atakwenda. Kumbe mwili ni muongo. Sasa unatakiwa uwe na akili hiyo kwamba we mwili, acha ujinga, mimi nataka kwenda mbinguni, wewe tutakuzika, utaachwa. Hata siku ya kunyakuliwa tutapata miili mipya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ndio maana ya kukombolewa ni kutoka kwenye vifungo, ngome ambazo zilikufunga huko nyuma. Ukiokoka bado unakuta kuna ngome zimefunga nafsi yako, zimefunga mwili wako. Roho yako iliyokuwa imekufa ndio imepata nuru. Sasa umemjua Mungu na kujua la, kumbe kuna kuokoka, kumbe kuna maisha ya namna hii. Lakini kuna vifungo ambavyo vimeung'ang'ania mwili vinakurudisha nyuma, ambavyo ndio wengi wana struggle navyo. Wengine wameamua kuvihalalisha. Yaani mwingine amehalalisha, tunasema nitaenda kanisani lakini dhambi hii inaendelea kuichapa kama kawa. Na sisi ndio maana tunaendelea kuhubiri Injili ili utoke huko. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kazi ya kukombolewa ni Mungu anaondoa tabia zisizo za kwake ndani yako. Ukija kanisani kuna tabia ambazo sio za Mungu. Bwana asifiwe. Lazima ziondolewe. Kwa hiyo ndio inaitwa kukombolewa. Sasa zinaondolewa ndani yako ili uishi sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Uishi kwa kusudi uliloitiwa. Ulipokuwa hujaokoka, adui alikuvuruga. Ramani yako ya maisha iko ndani ya wokovu. Ukiwa nje ya wokovu huna ramani kule. Ukiokoka unarudishwa. Ndio maana kuna wengine ameokoka tu unakuta vitu vinasambaratika. Kuna vingine ulivipata nje ya ramani. Njoo, msingi wako ndio unaonyeshwa. Ramani ziko huku. Bwana asifiwe. Uliposhuka kutoka mbinguni kuja duniani ulikuja na ramani. Bwana asifiwe. Unapookoka Mungu anaanza kukurudisha kwenye ramani yako. Unarudi kwenye kusudi uliloitiwa. Bwana asifiwe. Na kuna wakati Mungu anakupitisha sana mazingira mbalimbali ili usije kurudi Misri haraka. Mambo yatakapokuwa magumu hapo. Maana ya kukombolewa inalinganishwa na wana Israeli walipokuwa utumwani miaka 400. Siku moja tu, siku hii moja walijikuta wako huru. Ni baada ile damu kupakwa mlangoni, wakatoka kwenye mikono ya Farao. Pale wameokoka. Lakini bado baada ya kuokoka sio kwamba walitokezea ghafla wako Kanaani. Kuna safari ya jangwani, kuna kupita.
Mahali miujiza inatokea, mahali bahari inagawanyika. Ndio maisha ambayo tunayaishi kuelekea kwenye neema zetu, baraka zetu. Kwa hiyo utakutana na changamoto, wakati mwingine utapita jangwani. Sio kwamba shetani anakuonea. Shetani hafanyi chochote kwa wewe uliookoka. Shetani hanyoshi mkono wote pasipo kuomba kibali kwa Mungu. Bwana asifiwe. Hii lazima uielewe. Hata shetani akikupiga buti kiasi gani, mambo ya kusema shetani unaniona, achana na hizo, rudi kwa Mungu wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni Mungu amemruhusu. Mungu amemruhusu afanye hivyo. Ndio maana Yesu alijua anaenda msalabani, anayaona tu mashetani ndio yanayosema asulubiwe. Wanadamu wameingizwa mkenge tu. Ndio maana akasema, Baba, hawa hawaelewi hata wanachokifanya, wasamehe tu. Alielewa kwenye ulimwengu wa roho shetani amemwingia Yuda. Anamwambia Yuda, hebu chapu, fanya hili jambo, lifanye chapu chapu bwana, mimi nataka nishughulike na huo msalaba. Kuna mtu anakusaliti, muhamasishe, mwambie si fanya, umeshapata ruksa. Yesu alikuwa anaona kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana wanafunzi wanajifanya wababe, mimi wewe, yani Yesu mtu akuguse, nampiga mapanga shasha. Kaambia wewe utanikataa mara tatu. What? Haiwezekani. Aliona shetani ameomba kibali kwamba niwapepete tu kama ngano. Si unasema ndio maaposto hao, nataka niwashughulikie. Wewe uambiwe tu wewe ni mtu mkubwa sana. Wakati huo huo shetani naye anaenda sema, huyu anayejiita bilionea, Mungu nataka nimshughulikie. Kabla hujampa huo bilionea, nataka ajue what is madeni. Nini? Nini maana umaskini? Auelewe. Kwa hiyo hilo zoezi unatakiwa useme kama Paulo, nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo. Najua kudhiliwa, kudhalilishwa, najua kuinuliwa sana, naelewa. Wala hiyo hainisumbui kwenye kichwa changu. Oh, nitaaibika, nitaaibika. Okay, likija somo la kuaibika lije tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huko ndio kunaitwa kukombolewa. Katika mapito tunayoyapita kuna changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo, lakini tuko kwenye process ya kukombolewa. Kukombolewa ni kupruni vitabia vile vya duniani. Kwa hiyo ukiona unadumu kwenye tatizo moja muda mrefu, ujue umekataa kupruniwa. Kama katabia kako hukaachi, utarudia darasa, utarudia hayo maasira. Hasira yako ndio yamekuchelewesha sana hapo ulipo. Lakini ukifika mahali ukatoka hapo kwenye hicho kifungo ukaingia stage nyingine, basi utamwona Mungu kwa namna ya ajabu. Sasa tutakwenda kuangalia umuhimu wa maombi ya rehema ili kukombolewa. Maombi yanayokusaidia sana ili ukombolewe ni maombi ya rehema. Bwana asifiwe. Lakini wengi tuna maombi ya kushambulia, napiga, nawasha moto, nakung'uta, navunja, hapo narudi tena, nawe unavunjwa, unakung'utwa, unarudi tena, napiga. Kwa hiyo imekuwa piga nikupige, lakini haipaswi kuwa namna hii. Bwana asifiwe. Ya kwanza, rehema ina kiwango. Yaani kadiri unavyoiomba ndio inaongezeka. Ukisoma katika Kutoka anasema rehema za Mungu ni maelfu na maelfu na maelfu. Yaani zinahesabika, si ndio? Ndio kwambia ni maelfu na maelfu na maelfu. Sasa sijui wewe una rehema elfu ngapi na jinsi unavyowamind watu. Sijui wewe una rehema elfu ngapi. Sawa. Ukisoma Luka 1:50, rehema ina uwezo wa kudumu vizazi mpaka vizazi. Wengine wanaishi tu kwa rehema za watu wengine. Bwana asifiwe. Maisha tulio nayo leo tunaenjoy katika wokovu ni rehema za Mungu. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu Yesu. Kwa hiyo rehema inadumu vizazi na vizazi. Ya? Inavuka. Unaweza ukafa leo, hao watoto wako wataenjoy rehema ambazo wewe ulizikusanya.
Ndiyo maana laana nayo ina uwezo wa kutoka kizazi mpaka kizazi kingine. Kwa hiyo hebu jitahidi kuomba sana rehema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo vifungo huwa vinaletwa na laana, lakini kufunguliwa kunaletwa na rehema. Ana anasema huwa rehemu maelfu kwa maelfu wampendao. Sasa rehema inafanya kazi gani? Unapoomba rehema utatamani kila siku uombe rehema. Mwingine akaniambia jana, mtumishi, nilifunga tatu kavu, naomba rehema, lakini nashangaa ndio kwanza mapicha picha yanaongezeka. Hujui nini maana ya rehema. Biblia inatuambia rehema za Mungu ni mpya kila asubuhi. Yaani Mungu anaachilia rehema zake. Kwa hiyo wewe zitake, zipo rehema special kwa ajili ya kila siku ambayo unakuja. Nikisema rehema ninamaanisha huruma za Mungu. Huruma za Mungu. Unajua kuna mtu mwingine ukimhurumia unaanza kuwaza nimsaidie namna gani. Sio kwamba ni lazima umsaidie, lakini unakuta unamwangalia kwa huruma. Sasa rehema za Mungu zinaombwa. Bwana asifiwe. Ukisoma katika Zaburi 55 1 mpaka 5, kinachotusogeza karibu na Mungu, kinachotufanya Mungu atuhurumie. Zaburi 55 anasema hivi. Haya, leo nafundisha juu ya umuhimu wa maombi ya rehema ili ukombolewe. Kwanza, rehema inakusogeza karibu na Mungu. Hebu soma Zaburi 55 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Anasema, E Mungu, uisikilize sala yangu, wala usijifiche nikuombapo rehema. Bwana asifiwe. Usijifiche nikuombapo rehema. Kwa hiyo ili moja kwa moja linakuonyesha kwamba rehema inaombwa katika maombi yako. Usisahau kuiomba rehema. Bwana asifiwe. Anasema unisikilize na kunijibu, nimetangatanga nikilalama na kuugua. Rehema inamvuta Mungu akusikilize, inasogeza karibu na Mungu. Mnamkumbuka yule Bartimayo? E mwana wa Daudi unirehemu. Katikati ya kundi kubwa ilimsababisha Yesu kwenye msafara. Wengine wanasema unamsumbua mwalimu. Alirudi nyuma. Nani huyu anayeita rehema? Nani huyu anayeita rehema? Kwa hiyo maombi ya rehema yanakusogeza karibu na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema kwa sababu ya sauti ya adui, kwa sababu ya dhuluma yake yule mwovu, kwa maana wananitupia uovu na kwa ghadhabu wananiuzi. Moyo wangu unaumia ndani yangu, na hofu za mauti zimeniangukia. Hofu na tetemeko limenijia, na hofu kubwa imenifunikiza. Katikati ya hofu, katikati ya mitikisiko ya dunia hii, omba rehema. Inakufanya uone uwepo wa Mungu, uone Mungu yupo karibu na wewe. Kuna vitu vya kukatisha tamaa, vitu vya kutisha vinakufuatilia. Anza kuomba rehema. Bwana asifiwe. Rehema, kitu cha pili, inafungua macho ya rohoni na akili katika ufahamu. Unataka macho ya rohoni yaone vitu sawa sawa, omba rehema. Unaanza kuona. Macho ya mwilini yanaweza akaona unaonewa, yanaweza akaona hapana, it's not fair, kwa nini nafanyiwa kitu hivi? Lakini unapoomba rehema, Mungu anakufunulia picha halisi ya nini kinatokea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo inakufungua macho. Ukiangalia Kutoka 15:13, Kutoka 15:13, neno linasema, wewe kwa rehema zako umewaongoza watu uliowakomboa, kwa uwezo wako uliwaelekeza hata makao yako matakatifu. Tunapoomba rehema, Mungu anatufungua macho, anatupa maelekezo. Unataka kuongozwa na Mungu ufanye biashara gani? Unataka kuongozwa na Mungu Omba rehema, maana kinachoficha macho yetu, unakuta kuna dhambi ambazo zilifanyika zinakuzuia usione, lakini unapoomba rehema, ndio maana ukiomba rehema, tazamia, tarajia mapicha picha ya kutosha. Utaota ndoto mpaka uchukie. Wengine huwa wanaachia katikati, siombi tena rehema, kama ndio haya ninaonyeshwa. Mungu anakuonyesha chanzo cha tatizo lako, chanzo cha shida yako, ili usihangaike tu kupiga hewa, ulenge shabaha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unakuta mtu anaomba rehema, anakutana na vitu vya ajabu sana. Sasa nisipoomba wala siyaoni haya majini mahaba, lakini nimeingia kwenye maombi. Na mama mmoja alikesha hapa, anaendelea kuomba, yakamfuata hapa hapa. Ila amelala tu kidogo, kitu alichokiona anasema, mtumishi, hapana, hili eneo sijui likoje. Sio eneo, hapo ni pazuri tu. Lakini maombi unayoomba yalikuwa yanakukumbusha vyanzo vya mapito unayoyapitia, vyanzo vya changamoto unazokutana nazo. Kwa hiyo rehema inafungua macho ya rohoni, unaanza kuota ndoto, unaanza kupata ufahamu, unaanza kupata akili nyingine, kama alivyotuambia pale, rehema, kwa rehema umewaongoza. Rehema, jambo la tatu, inakutoa katika mikono ya adui. Bwana asifiwe. Inakutoa kwenye mikono ya adui. Shetani amekushikilia kiuhalali kabisa, lakini rehema itakutoa kwenye mikono ya adui. Bwana asifiwe. Ukienda pale Central ukamkuta mtu amefungwa pale, kama ukimhurumia wewe huko huko uraiani, lazima utafanya kila namna ili mtu atoke. Bwana asifiwe. Ndivyo Mungu wakati mwingine anaangalia vifungo, anaona kabisa adhabu hiyo shetani ana uhalali nayo, lakini unapoomba rehema, huruma za Mungu zinakuja, anafanya namna utoke kwenye hiyo hali. Bwana asifiwe. Rehema inaachilia msamaha wa dhambi, tumesamehewa. Bwana asifiwe. Lakini ukisoma Zaburi ya 51:1, Zaburi ya 51, haleluya. Daudi wakati amefanya dhambi ilibidi aombe rehema. Zaburi 51:1. Dhambi huwa inaleta adhabu, lakini unapoomba rehema ile adhabu inaondolewa. Anasema, E Mungu unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Anasema kiasi. Ina maana kuna wengine kimekuwa kiasi kidogo, mambo yako hayajafutika mpaka leo kwa sababu ya kiasi cha rehema. E Mungu ni rehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Ndio maana unatakiwa kuomba sana rehema ili makosa yako yafutike. Kuna wakati mtu ameomba rehema, maana kuna mwingine anaweka tu ni kama liturujia tu kwamba naomba rehema, Baba nisafishe, nitakase, hapo imetoka hiyo, anaendelea. Sasa kuna kiwango ambacho makosa yanafutika. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukikuta bado kitu kinakurudia rudia kuflash, wewe endelea na maombi ya rehema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na leo tutayaomba hayo maombi. Bwana asifiwe. Na Mungu atakwenda kukukomboa kwenye vifungo. Haleluya. Nasikia nguvu za Mungu zinashuka mahali hapa. Kuna hali fulani huwa naisikiaga nikiongea point ambayo inagusa mbingu. Bwana asifiwe. Kuna machozi naona yanaanza kunitoka. Mathayo 9:13. Rehema kawaida huwa inatafuta makosa yako wapi. Huwa inayafuatilia makosa ili Utakaswe. Hizo ndoto unazoziota, ni kwamba ni rehema inafuatilia kosa lililosababisha uendelee kuteswa. Ukisoma katika Mathayo 9:13 tunamuona kitu Yesu anachosema. Mathayo 9:13 anasema, lakini nendeni mkajifunze. Mathayo 9:13, nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Nimekuja kudili na dhambi. Kwa hiyo unapoomba rehema, nguvu za Mungu zinaanza kufuatilia dhambi iko wapi. Maana dhambi ndio huwa inasababisha tuendelee kukaa katika hali ya utumwa. Unapoomba rehema, unajaliwa kupata matunda ya Roho Mtakatifu. Tunayajua matunda ya Roho Mtakatifu. Ukisoma Wakorinto wa kwanza 7:25 tunamsikia Paulo anasema, nimepewa uaminifu kwa sababu ya rehema za Mungu. Bwana asifiwe. Yakobo 3:17 tunaona matunda ambayo unaanza kuyapata kwa sababu ya kuomba rehema. Rehema, tunaposema rehema, sio tunaomba rehema, naomba rehema. Kuna vitendo ambavyo vinafuatana na rehema. Bwana asifiwe. Ukisoma Mathayo 5:7-8 anasema heri wenye rehema, maana watapata rehema. Kwa hiyo rehema ni vitendo. Tunapoomba rehema, kuna watu ulikuwa unawachukia, unaanza kuwaachilia. Maana mwingine anaendelea rehema, lakini ana uchungu bado na watu, bado anawachukia baadhi ya watu. Rehema, kuna vitendo ambavyo vinatakiwa kufanyika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Rehema inatusaidia kufanya maamuzi. Ukisoma Ayubu 33:24, Ayubu 33:24 anasema umuokoe asishuke shimoni. Kuna mambo ambayo Mungu atakuepusha ukiwa katika kuomba rehema. Kuna watu ulikuwa unawaona ni mabesti, ni marafiki zako wa karibu, lakini Mungu atakuonyesha picha yao, wana ajenda gani, kwa nini wanasogea karibu na wewe. Mungu atakuonyesha vitu vya ajabu sana unapoomba rehema. Rehema zinakupa kibali ambacho hustahili. Unaweza ukawa mwaminifu sana, lakini huna kibali. Unaona? Nazungumza, unakuta mtu mwingine anapendwa tu, yupo yupo, hana vyeti kama vya kwako, lakini fursa zikitokea yeye ndio anaitwa. Sasa kwa ulimwengu wa giza huwa wanaenda kuvitafuta vibali kwa waganga wa kienyeji, ndio unaita wamechukua nyota yako. Kwa hiyo unashangaa una masivi wenzako ndio wanapata fursa. Lakini hata sisi, kitu kinachoweza kukufanya upate kibali ofisini, upate kibali popote pale, watu wakukubali, wasikie kukupenda penda tu, omba rehema. Fanya mambo ya rehema, wahurumie watu, uwe na upendo. Simama kwa miguu yako. Kuna watu ni makatili maofisini, lakini unakuta fursa ndio zinawapata wapi. Wale ni washirikina, wamechukua nyota yako. Lakini twende mbele za Bwana, rehema za Mungu zirudishe kibali chako. Rehema za Mungu zitarudisha neema ambayo unayo. Limo sakata na makoti. Rehema bure na neema sa mahana loni pewa, ndipo aliponifungua Imba rehema, rehema bure na rehema. Over Mbele za Bwana, mwambie Mungu, naomba rehema zako, rehema zako tu zipite kwenye maisha yangu. Lemendorobokopokoseketeniza mando lepekitonomokoseketiti ondoromondoromondorobosakata nizamando limokopokose. Mwambie Mungu, rehema zako zipite, rehema zako zipite. Mimi sikustahili chochote, ni huruma zako, ni huruma zako. Rehema haina manunguniko, rehema haina lawama, rehema haina mashitaka. Rivos. Rehema ni kubwa sana. Rehema sio kutubu tu. Rehema, oh, inaona kwamba ni huruma za Mungu tu. Ni mokotenemesikita, sikustahili niwe na hivi nilivyo na, ni huruma tu za Mungu. Lepekinokoboko sekete. Rehema zinasema bila Mungu siwezi chochote. Rehema zinasema kuishi kwangu ni Mungu tu. Livos nikindorobokote nilimenorobokote tetetetetetetete nokomongomokopokosekete. Rehema hazina mashtaka. Rehema zinawaonea huruma watu wengine. Rehema zinaomba kwa ajili ya watu wengine. Rehema zinatoa rehema. Rabakatetene mendorosi ripromokopokosekitatana mando. Rehema Mungu, rehema zako tunazihitaji, rehema zako tunazihitaji, rehema zako tunazihitaji. Oh, nderemikitete romokopokose. Naona uso wa Mungu unawageukia watu. Naona sura ya Mungu inaanza kuwatazama watu. Naona mkono wa Mungu unasogelea maisha ya watu. Ni rehema. Rikamokosete rimondorobokotetetetetete. Baba, wafunulie rehema zako, wafunulie wema wako, wafunulie uzuri wako, jinsi ulivyowapenda hata katika hali walionayo, hata katika maisha walionayo. Ripokoseketeteniso rimondorobokoteniketete. Usijishtaki, usijihukumu, usione unapita mahali unapopitia kwa sababu ya makosa yako fulani. Unapoona huruma za Mungu unasahau ulichokikosa. Ropokosekete, unauona tu wema wa Mungu, unaona jinsi ambavyo Mungu amekupendelea, jinsi ambavyo Mungu amekupendelea. Norobokopokosete, ukiwa na rehema za Mungu hukati tamaa, hukati tamaa. Hata katika shida unaona wema wa Mungu. Ribo sendereta tenemekika mosondorote itanamakandorobokoto. Kanisa, ita rehema za Mungu. Rehema za Mungu unaweza kuzipeleka kwenye ukoo wako. Rehema za Mungu unaweza kuzipeleka kwa watoto wako. Rehema za Mungu unaweza kuzipeleka kazini kwako. Rehema za Mungu unaweza kuzipeleka kwenye ardhi iliyolaaniwa. Rehema za Mungu telemes tonobokonebeta. Tumeitwa kutangaza rehema. Rehema zinatangazwa, rehema zinatangazwa, rehema zinatangazwa. Lepekitata ramakapakata. Wengi wamemsaidia shetani kushtaki, kushtaki, lakini kanisa tumeitwa kwa ajili ya rehema, tumeitwa kwa ajili ya rehema. Rakapakasakata nosomondorota tenemekikakapata tonomokopokote. Wamekufanyia mabaya, tangaza rehema. Ondorobokopeketete tenemekitata. Haujapewa inavyostahili, tangaza rehema. Wamekudhulumu mali zako, haki yako hujaiona, tangaza rehema. Jicho la Mungu linageuka. Umefanyiwa vitendo vibaya kwenye ndoa yako, labda kakutendea mke wako au kakutendea mume wako, tangaza rehema. Ripokosekete niza mandoroto otonomokosekita.
Tangazie rehema yule aliyekuumiza sana. Tangazie rehema yule ambaye amekukatisha tamaa. Lepe kikotono limondoroboseketenita ndoromokotenikirisa zimenderemendorobokote likamaka paka seketenita ondorobokotenisamana ribasa ondorobokotenikalama ondorobokosekikikisa samondorobokotete. Rehema ni tabia ya Mungu. Rehema ni tabia ya Mungu. Rehema ni tabia ya Mungu. Ripokotenikalamana ripokosekikiza zopokotenikilibita lopokosekete. Tupo kwenye dunia iliyoharibika, ukatili kila mahali, lakini Mungu amewachagua watu. Rehema, rehema Bwana. Limokopoko seketenikalamana ribokosekita rimonorobokotenikatata rimokopokotete. Ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira. Omondorobokotenikalamane rimokotenika. Nipe tabia hiyo Bwana, nipe tabia hiyo Bwana, nipe tabia hiyo Bwana, nipe tabia hiyo Bwana. Ribokosereta yenanamendorobokotenikabasa zipokotenemekitanamana robokopokosekitana. Rehema inabomoa misingi. Rehema inabomoa misingi ya ukatili. Rehema inabomoa misingi ya unyama. Rehema inabomoa misingi ya dhambi. Shetani anakosa pa kushika. Oh, kwenye rehema. Shetani anakosa mashtaka mahali penye rehema. Orobosinit robokopokotetete romosenderete ribosokotonomokotototo ribokotedikate ribokotetete romondorobosekedikit robokopokotenis shemendorokotenis. Oh Baba, yemendorobokotenik yemendorobosi robokobokoseke rimokosakatadadada. Rehema bure na
Samaha nalo nilipewa, ndipo aliponifia kwa Kalvari.
samahana. Jesus. Kuna vifungo vinaachia kwa sababu umeomba rehema.
Rehema, rehema bure na neema, sama nalo nilipewa, ndipo
Haleluya. Rehema zitakufanya uaminike. Rehema zitakupa kibali. Rehema zitakupeleka mahali ambapo hukustahili kwenda. Rehema zitakupa vitu ambavyo hata hukustahili kuwa navyo. Asante Bwana wa mabwana kwa rehema zako. Naomba tu rehema zako zizidi kwa watoto wako. Rehema zako zizidi kwetu. Rehema zako zizidi kwenye nchi yetu. Baba, nakushukuru kwa upendo wako. Asante kwa ajili ya ufunuo huu Baba. Najua siwezi kuelezea inavyotakiwa. Roho Mtakatifu, mfafanulie kila mmoja kwenye kichwa chake na muonyeshe kulingana na mazingira yake. Katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, mbariki kila mmoja aliyefika mahali hapa na aliyetufuatilia redioni au kwenye YouTube. Mungu bariki kila mmoja kwa utukufu wako. Ni katika jina lako Yesu, bariki hata matoleo ambayo watoto wako wanakutolea. Katika jina lako Yesu Kristo, bariki hata wale tunaowahudumia mtu mmoja mmoja walioelekezwa kuja mahali hapa.
Mungu, rehema zako zikakutane nao katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Barikiwe na Bwana. Yes, Lord.